It's okay.
Ati wanasema ati media waliingilia. So mtu anafaa kulinda haki yake. Hata wao wote nawaombea huyu mtoto wangu aishi kuwasumbua na awe hata watoto wao wote wakufe wazikwe.
Nimekusikia mama. Pole sana.
Hii nakwambia hata pole haitaiponyesha. Hii inakuanga uchungu sana. Kitu ingefanya kuja tungepata hiyo kuroja ndio ingefanya kuheal. Yaani kama tutakuja kuheal very soon, hatuwezi. Inaumanga sana.
Unaona haki kutendeka?
Haki haikutendeka, haki haikutendeka kitu hata kidogo, hata haikujaribu kutendeka ikakosa njia, haikujaribu hata kutendeka. Ni kitu ya kwanza hiyo nyumba ingekuwa crime of scene. Kitu ya pili, hao watu wote wangeshikwa waende waandike statement, wahojiwe, uchunguzi ukikosa, at least tuonage walishikwa ni mwelekeo ilikosa, kukakuwa ilienda venye ilienda.
Unamsikia? Anasema kwanza, by the way, can you access your house? Unaweza ku maanake niliona I think Friday ulijaribu kwenda nyumbani.
I've been there all the time.
Una bado unaishi katika nyumba hii?
Siishi, but ni naingianga nikitaka.
Okay.
But I want to say something, yeah? It's okay. You know, like I told you, wow, they already have an assumption.
Tukimalizia tafadhali.
They already have made up their mind that I might be the one who killed their son.
Mbona unalia?
I feel so bad. Ukisikia venye huyu mama anaongea, si nashangaa kama humanity itairudi. In this way, sikatai.
Ni mtoto wake.
Mi nafungua hadi wardrobes kuangalia, naingia hadi chini ya kitanda kuangalia, kisha nakanyanga juu ya kitanda, naingiza kichwa hapo hapo ndani juu, nashangaa, you mean mwenye naweza tosha mtu? Naingiza kichwa, naangalia chini. Sasa naanza kujiuliza, huenda pale ndo penye nilipata mtu. Hizo ni vitu zenye mtu binadamu unafikiria. Nilikuwa najiambia huenda ni pale, but deep down my heart and mind nasema
Was that space enough kwa mtu kupenya?
it is.
It is.
Actually, after tulienda na tukaandikisha statement na kila kitu, the DCIO pamoja na the deputy OCPD na Jeff's family, including Samidoh himself, walikuja kwa nyumba hapo kuona ama hiyo space inaweza toshea mtu. The DCIO told Samidoh, akamwambia, juu wewe mnatoshana, hata huyo kijana alikuwa mkonde hata kushinda Samidoh, so akamwambia, juu ni wa familia yenyu na wewe ni mkonde kwenyu, alimjokia, kwenyu hamuna nyama, are you getting me? Toa hiyo jacket tuone ama utatoshea. Samidoh aliingia, niliona ameweka mkono hivi, akaingiza kichwa, kisha akafika hapa, akatoka, akasema mbele ya familia yake, enyewe hapa mtu ataenda, mtu atatoshea.
Kulingana na Chief Government Pathologist Oduor, anasema kwamba first autopsy inasemekana kwamba Mwathi died of very severe injuries to the head, neck and limbs which needed to be investigated.
Yes.
Alafu kuwa na second finding, exactly the same. Yeah. Kulikuwa na madai maybe he was actually sexually molested.
There was something called toxicology that was done. I think kwa hizi zingine zote zenye hata watu wanaweza sema mmetapeli, hamwezi, there is no way unaweza. Tulienda tukachukuliwa swabs zetu. Remember, after Johansen wali exhume mwili, walichukua swabs za kijana pia. Sasa tulichukuliwa zetu. Hiyo in the lab ya DCI ni very sensitive, manake unaweza sema unataka specimen zako upatiwe uzipeleke nje ya Kenya kwa nchi ingine zifanyiwe hiyo yote, hiyo lab process yote na zilete results kama huamini hii branch. Sasa haikuonyeshana kitu yote kama hiyo.
Okay. Safi. I have a surprise for you.
Yes, please.
Hello mami.
Yes, nzuri sana.
Habari yako? Mi naitwa Masawe. Unakumbuka nikijaribu kukutafuta kipindi cha nyuma?
Yeah,
Masawe kutoka Radio Jambo.
yeah,
Okay, umeshindaje?
niko salama,
Unaendeleaje mama?
naendelea vizuri.
So hivi majuzi iliweza kuripotiwa kwamba hakuna DJ Fatxo alikuwa ambaye alikuwa amedaiwa kuwa miongoni mwa washukiwa katika mauaji ya mtoto wako, sema kwamba hana kesi ya kujibu.
Yeye ndiye aliandika hivyo ati watu wamesema hivyo, ODPP amesema ati yeye anaenda kotini.
Ehe. Yaani iliweza kufutiliwa mbali na DPP.
Sasa hatuna uhakika juu hatujasikia yeye akiongea, basi sasa yeye alisema hivyo, labda yeye anajua venye anasema, kuna watu labda amemwambia.
Unahisi vipi mami? Roho yako inakwambiaje?
Nikikupatia leo nafasi tu ya kuweza kumzungumzia, maanake yuko hapa, unaweza kusemaje?
Sasa mimi kenye naweza sema, hiyo kitendo walitenda ni kitendo mbaya sana, na Mungu atakuja kuwalipishia.
Ndio mama.
Kumchana kwa hii nchi mnyonge hana haki. Mnyonge hana haki kabisa. Hiyo ni kitu inaonekana wazi kabisa. Mtoto alienda na yeye, na kama ilikuwa ajitoe uhai angejitolea kwao. Alafu mimi hata kitu nasikia vibaya sana.
Ndio mama.
Kwa nini wanafunika hii kesi venye inaonekana tu direct ni kufunika? Juu tukiangalia vizuri, huyu mwanaume alikuwa kwa nyumba akatoka na wasichana. Kuna wanaume walibaki kwa ile nyumba.
Ndio.
Tuseme huyu mwanaume hakuwa kwa nyumba, venye toka akaenda.
Ndio.
Kwa nini wenye walibaki kwa nyumba hawangeenda wapeane ripoti kila kitu venye kulienda mpaka ifike hapa kwenye ilifika?
Ndio.
Hii ni kumaanisha hiyo mpango yenyewe ilikuwa ya huyo Jogona DJ, ndiye alikuwa amepanga huo mpango. Juu kama sio yeye, sisi venye angefunika hao wenye walibaki kwa nyumba, hata yeye ange make sure wamechukuliwa hatua.
Ushawahi mzungumzia moja kwa moja mami?
Yeye alikuwa amepanga hiyo plan.
Mami, ushawahi mzungumzia hivi kwa simu ukazungumza?
Siwezi mzungumzia wala hata sina kitu ya kuongelea na yeye. Mtu atawaje mtoto wako alafu muongee, mzungumze kuhusu nini na hawezi mkufua.
Unaamini kwamba ni mhusika mkuu katika mauaji ya mtoto wako, eh?
Wacha nikwambie, aliita mtoto wangu kwa nyumba, akamwita akaenda na yeye, niko na video, niko na audio, niko na kila kitu, yaani ushahidi yenye inaonekana kabisa kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Ndio mama.
Mimi kitu nataka kuambia hii government kama watanisikia, wawache kututumia vibaya. Mtu akifanya makosa ahukumiwe. Hiyo ni vibaya sana. Aliita mtoto wangu kutoka kwa nyumba akaenda na yeye. Mtoto wangu mimi nampigia simu namwambia enda nyumbani. Huyo mzee anasema atampeleka nyumbani, atamdrop. So alikuwa amempangia. Na lakini kitu nitafanyia nikose kusema ni yeye. Huyo Njuguna ni muuaji na aliua mtoto wangu. Juu kama sio yeye angejitokeza na aseme kwenye alimuua na aseme kenye kilifanya amuue.
Okay. Nimekusikia mama.
Alafu nyumba ilikuwa yake. Kwa nini hata government hiyo nyumba ingekuwa fencing, haikuwa na fencing?
Okay. Unampatia ujumbe gani sasa hivi? Unamwambia nini mama? Nikupatia nafasi ya kuweza kumpatia ujumbe leo hii.
Mimi hata sina ujumbe naweza mpatia, naweza mwambia hiyo kitu hata yeye pia anafaa kupitia kitu kama hiyo. Alifanya vibaya sana kuua mtoto wa mtu tu hadharani, na government inamfunika kitu inaonekana mpaka mtoto wa class nursery anaona hiyo kitu.
It's okay.
Ati wanasema ati media waliingilia. So mtu